Hello.
Umesema uko na shida ya saa 6. Mimi naitwa Mololo kutoka Radio Jambo.
Mimi naitwa Frederick.
Shida ni gani, Frederick?
Oh, ni kama yangu ni advice tu. Nafanya kazi nyingine kwa M-Pesa.
Eh.
Sasa kuna msichana mwingine nilimkopesha pesa.
Eh.
Sasa baada ya wiki moja hakuwa ameniregeshea.
Eh.
Sasa vile nilienda kwake, nilikuwa nampigia simu kwa sababu aliniachia namba zake za simu, alikuwa customer wangu. Sasa vile nilimpigia simu niregeshee, sasa alikuwa ananiambia hana pesa.
Eh.
Mimi pia vile nilikuwa na stress kwa mwenye kazi alikuwa anataka hizo pesa, nikakuwa tempted ili nilimdanganya ili akuje, nilimdanganya ili nimpate ili sasa nilimdanganya nikaenda kwake.
Eh. Eh.
Sasa katika hali hiyo nilipata nimejihusisha naye kimapenzi.
Ukalala na yeye na ako na deni yako. Na sasa pesa utalipwa sasa, si ndio?
Sasa hata mimi sasa nilibidi nimwambie aache tu pesa. Sasa vile nilimwambia hivyo, siku chache baadaye kuna rafiki yake akakuja penye nafanya kazi, akaniambia yule msichana kuna deni yake, nikamwambia ndio, lakini akaniambia usifanye usikuwe naye na rafiki yote kwa zako na wagonjwa wa ukimwi.
Eh. Eh. Aya, na ushalala naye?
Na sasa mimi ndio nashinda
Ulitumia mpira?
Sikutumia.
Aje na unaishi Nairobi na ulikuwa umejuana naye mji kwa siku ngapi?
Ni tu kitu mwezi mmoja amekuwa customer wangu hapo kwa duka.
Mwezi moja tu na ushaingia naye love. Ui.
Sasa nilimpigia simu kumuuliza kama chenye huyo msichana aliniambia kweli kama kuna kina, akaniambia akanikazia tu unataka tuende tupimwe.
Anataka muende wawili mkapimwe.
Na sasa hiyo alikuwa ananiambia ili nijue kwamba hana ukimwi.
Alisema yuko, alisema ako.
Sasa mimi niko na stress, sijui nifanyaje. Kwa sababu yeye naye nimeachana naye, nikamtumia text atuachane na hiyo pesa pia nimeshalipa.
Okay, wasikilizaji wa Radio Jambo watakusaidia.